Karibu tena katika kipindi chetu pendwa pendwa kabisa. Hapo nyuma leo tuna picha inayosomeka kwamba mimi na Magufuli ni kitu kimoja. Soma hapo nyuma ya mgongo wangu. Mimi na Magufuli ni kitu kimoja. Lakini leo nitakutajia baadhi ya viashiria vinavyoonyesha tofauti zao kiutendaji. Kuna mambo 7 ambayo yanaonyesha tofauti zao kiutendaji. Nikianza na jambo la kwanza, nikianza na Magufuli. Magufuli alisema Tanzania hakuna korona, ni ari za mabeberu tu na ni vita ya kiuchumi. Lakini Mama Samia alisema nitaunda tume kunishauri kuhusu korona. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, Magufuli alisema nchi inataka kodi, kama hutaki ufunge biashara. Mama Samia alisema hivi, TRA msitumie mabavu kukusanya kodi. TRA imeumiza watu wengi na tunao ndugu wengi waliofunga biashara zao. Hiyo namba 2. Tunakwenda namba 3. Namba 3, Magufuli alisema bunge mnafanya kazi nzuri sana, wabaneni huko, wakija huku nje nitapambana nao. Mama Samia alisema bunge mnachofanya hakina afya kwa taifa. Hiyo ni namba 3. Tunakwenda namba 4. Namba 4, Magufuli alisema maabusu waanze kufanya kazi, wasikae tu na kura bure. Mama Samia alisema angalieni kesi zisizo na maana mzifute. Hiyo ni jambo namba hilo ni namba 4. Tunakwenda namba 5. Namba 5, Magufuli alisema Tanzania ni tajiri, kama huwezi kulipa kodi tunataka waondoke, tutachimba wenyewe. Mama Samia alisema tunataka wawekezaji wa enjoy kuwekeza Tanzania. Hilo ni jambo namba 5. Jambo namba 6, Magufuli alisema kwenda namba 6. Jambo la 6, Magufuli alisema sita sita kuzungushia ukuta sehemu yoyote yenye rasilimali ambayo inaleta utata. Hata ikiwa mlima Kilimanjaro nipo radhi kulinda kwa kujenga ukuta. Mama Samia alisema Mirerani tumejenga ukuta tukaweka na majeshi, lakini madini yanatoroshwa kama mwanzo. Namba 7, Magufuli alisema nawaambia wamiliki wa vyombo vya habari, be careful. Kama mnafikiri mna freedom ya namna hiyo, not to that extent. Mama Samia alisema serikali inaamini katika uhuru wa vyombo vya habari na TV, na TV zilizofungwa zifunguliwe ila zifuate sheria. Hayo ndo mambo 7 ambayo yanaonesha utofauti ukilinganisha muda Rais Samia, yani ukilinganisha muda Rais Samia aliokaa madarakani na umri wa binadamu, basi ni sawa na mtoto aliyeanza kutembea. Kifo cha Dr. John Pombe Magufuli kilitazamwa na wengi kama ndio mwisho wa kila kitu alichokiasisi wakati wa utawala wake, hasa miradi ya kimkakati. Tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu, miradi yote ya kimkakati ambayo Magufuli kaiacha, yeye anaiendeleza vizuri. Pongezi sana kwako mheshimiwa. 2025 tunakupa tena. Tunakupa tena mitano mama. Umewatengenezea hata wasanii, umewatengenezea mianya mizuri. Saizi wasanii wanafanya kazi, wanalipwa vizuri kwa sababu yako. Pongezi sana kwako. Yaani pongezi kweli kweli. Umetetea wanyonge, umetetea wanawake. Sasa hivi wanawake wana haki zao. Zamani walikuwa wanaonewa, lakini wewe umewatetea. Pongezi sana kwako Mama Samia Suluhu Hassan.